Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu, karibu kuzungumza mpira wa miguu. Niseme tu wewe shabiki nambari moja wa Mangalatv ndio natufanya sisi tuendelee kung'ara, tuendelee kushika tamu na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Bila ya wewe sisi si kitu, bila ya wewe sisi hatuwezi kuwepo mahali hapa. Tuna mengi ya kuzungumza, tuna mengi ya kuongea ikiwa umebaki muda mchache kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huu ambao utakwenda kuinua matumaini ya wanajangwani ama matumaini ya Young African. Endapo klabu ya Yanga itashinda mchezo huu, basi namna kubwa klabu hiyo inaweza ikatengeneza jambo kubwa la matumaini katika ligi hii kubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Timu ikiwa tayari imeshasafiri ipo jijini Kongo, Lubumbashi. Klabu ya Yanga ikiwa imefika salama usalimini kusubiria muda mchache tu kwenda kuanza kwa kipute kipute hicho ama mchezo huo ambao unahusisha Young African dhidi ya TP Mazembe, moja ya mchezo ambao utaangaliwa kwa jicho kubwa kwelikweli hii leo. Basi rasmi ni mchezo huu wa Young African dhidi ya TP Mazembe. Yanga ikiwa imejipanga kwelikweli kuelekea mchezo huu, uongozi wa Young African ukiweka wazi namna ambavyo umeweka motisha ama morali kwa wachezaji pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla. Mchezo huo ambao kwa upande wangu hautokuwa mchezo mrahisi, siuangalii kama mchezo ambao unakwenda kuwa rahisi, bali na uangalia mchezo ambao utakwenda kuwa mgumu, na ni mchezo ambao Young African anahitaji ushindi, TP Englebert Mazembe naye anahitaji ushindi. GSM ameweka milioni 100 kwa kila mchezaji wa Yanga endapo itamfunga TP Mazembe. Hizi ni pesa nyingi kweli kweli kwa club kama ya Young African. Tamko hilo limetoka hii leo kwa kiongozi huyo wa mpira ama mdhamini mkuu. Mdhamini mkuu akiwa ameweka wazi lengo ama nia ya yeye, endapo club ya Yanga itashinda basi rasmi watakwenda kuvuna pesa hizo nyingi kabisa, ambazo niseme ni pesa ambazo kila mchezaji mmoja akipata basi amemaliza shida yake kiujumla. Milioni 100 kwa kila mchezaji, kwa kila kiongozi wa Young African endapo timu hiyo itapata ushindi wa kushinda katika mchezo huo. Haijalishi ni ushindi wa namna gani, haijalishi ni ushindi wa sistimu hipi, lakini tunazungumzia Yanga kutoka na pointi 3 ndicho kitu muhimu kweli kweli katika mchezo huo. Huyu ni kiongozi mwenye upendo na timu yake, kiongozi mwadilifu, kiongozi mpenda maendeleo ya soka. Ameamua ayawekeze maisha yake, ajitoe kwa ajili ya club ya Young African. Kama Yanga itashinda, basi kitita hicho cha pesa kitaenda kwao. Kufanya vizuri kwa Yanga ndiyo kufanya vizuri kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa maana Yanga endapo itafanya vizuri, basi Tanzania nayo iko katika nyanja nzuri ya kimichezo. Viongozi wa Young African hususa kocha mkuu, yeye akisema sisi kama benchi la ufundi likiongozwa na mimi mwalimu, tuna matumaini mchezo huu tutakwenda kupambana mwanzo mwisho na kuhakikisha tunapata ushindi. Kauli hiyo imetolewa ikiwa katika press ya mwisho kuelekea mchezo huo majira ya jioni mchezo huo utakwenda kufanyika. Mimi niseme tu Young African sisi tupo nyuma yenu. Kiukweli kabisa Dhahiri shahiri, sisi tunawategemea nyinyi, ama sisi tunawaangalia nyinyi kwa hicho ambacho mtakachokwenda kukifanya. Matumaini yetu wa Tanzania, mtatutoa kimasomaso. Wachezaji wote wakiwa salama kabisa usalmini, wameamka vizuri, afya ikiwa imetengemaa. Golikipa Djigui Diarra pamoja na Butwalib Misheri, bila kusahau defenders ambao watatumika Baka, Jobu Shuaboy, Mwamnyeto na wengine. Hawa ni defenders hatari kabisa, watatumika, tunaambiwa wako vizuri. Kichana na hapo basi, midfielder ambazo zitatumika Stephane Aziz Ki, Pacome Chama, Aucho, Mudathir Yahaya, hawa wote watatumika kama midfielders na wamesafiri na timu. Bila kusahau forward za mwisho ambazo tegemezi na macho yetu ipo katika mikono yao. Hapa nazungumzia Mzize, bila kumsahau Dube pamoja na Kennedy Musonda raia wa Zambia. Tunategemea matumaini yetu kabisa mtakwenda kufanya vyema katika mchezo wa leo ili kutoa taswira kubwa na nzuri ya kimichezo, kwa maana sisi tunaangalia nyinyi, nguvu zetu, akili zetu, mawazo yetu yapo kwenu. Nyinyi mtaamua kipi kiwe bora, kipi kisiwe bora. Young African tunahitaji furaha hii leo, furaha isiyo na kifani. TP Mazembe kwa vyovyote vile mchezo wa leo anatakiwa afungwe na Yanga ili Yanga kunasa pointi tatu muhimu, pointi tatu zenye maana kubwa kweli kweli. GSM ameweka milioni 100 club ya Yanga ifanye vizuri. Uongozi wa Yanga wamesupport jambo hilo na kusema kwamba watafanya kila jitihada kuhakikisha mzigo huo unabaki na sio kubasi kwa bosi ama ya management ya Yanga. Mimi niseme tu asante kwa muda wako, tusubiri dakika 90.